Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Na mama, unajisikiaje kupitia shamra shamra hizi kwa siku ya leo?
Najisikia furaha na faraja.
Naona leo umepatiwa zawadi ya mwanao kiti, unajisikiaje kama mama mtoto mwenye ulemavu?
Yeah. Kwa kweli najisikia furaha kwa sababu kitamsaidia mtoto wangu. Nilikuwa sina na nilikuwa ninahitaji. Kwa hiyo itamsaidia kwa sababu kulala muda mrefu inachosha. Sasa hivi akichoka kulala utamweka atakaa kitako, utaweza kufanya shughuli nyingine.
Na wewe kama mama mwenye ulemavu, na mara nyingi tumezoea watu wa kwamba wakishakuwa na watoto wenye ulemavu wanahisi kwamba ni mzigo, unashauri nini wa mama wenzio?
Kwa kweli kumpata mtoto mwenye ulemavu ni changamoto na inahitaji ujasiri kwanza wa kulikubali jambo lenyewe, alafu pia unamuomba Mungu akupe ule uwezo wa kuhimili lile jambo, sababu kibinadamu unaweza ukakata tamaa ukaona kama Mungu mimi ndo nimekosea sana au vipi, lakini tunatakiwa tujipe moyo, tupende watoto wetu, tuwatunze vizuri, kwani nao wana haki kama watoto wengine.
Uligusia kwamba nyuma kwamba kuwa na mtoto mwenye ulemavu wakati mwingine inaweza kukatisha tamaa. Hivi wewe mwenyewe kwa mara ya kwanza kwamba ni tayari ushapata mtoto mwenye ulemavu, ulipokeaje hali hiyo? Unaweza kutuhadisia angalau kidogo?
Kweli nilijisikia vibaya wakati sijajua kwamba kwanza kuna wenzangu. Kwa hiyo niliona kama mimi ndio nimepata mtoto mwenye changamoto hiyo na ni kwa nini. Lakini baada ya kutoka nikakutana na wenzangu kwenda hospitali, nikakutana na wenzangu wenye changamoto ile, mnaenda kwenye mazoezi kila siku unakutana na wenzio, hapo unaanza kupata moyo, unapewa elimu, unaanza kupata moyo. Lakini mwanzo ni ngumu, ngumu sana. Ila kadri unavyoendelea unakutana na wenzio, unapata elimu, unajua nini kinasababisha na itakuwaje, unatakiwa uishi nalo vipi, basi unapata moyo.
Ni kitu gani wewe baadaye kilikupa ujasiri wa kujiamini kikupokea hii hali?
Kitu cha kwanza baada ya kupima MRI nikajua tatizo la mtoto ni nini. Na baada ya kujua tatizo, daktari akanieleza kwamba ni namna gani naweza kuishi nalo, niendelee nalo vipi na niendelee kumfanyia mazoezi. Na baada ya kuendelea na mazoezi na ushauri wa daktari, improvement naiona. Mwanangu alivyo sasa hivi sio kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hapo unaendelea kupata moyo, na unapokutana na wenzio unaendelea kupata moyo, unajifunza vitu vingi mbalimbali. Maisha yanakuwa fresh.
Unajisikiaje? Unaonaje ushirikiano baina ya wewe na hawa wadau ambao wanashughulikia hawa watoto wenye ulemavu, hususan hawa ambao wana ulemavu wa akili?
Ushirikiano ni mzuri. Mimi nimependa ushirikiano ni mzuri. Nahamasisha tu na watu wengine watukumbuke, wasitusahau, watukumbuke kwani tuko wengi, tunaendelea kuongezeka kila itwapo leo. Tatizo ni kubwa, tena inaweza kuwa ni kubwa tofauti na jinsi jamii inavyolichukulia. Ni kubwa. Kwa hiyo tunahitaji wadau wengi watukumbuke. Tunahitaji faraja, tunahitaji msaada, tunahitaji vifaa, tunahitaji matibabu, tunahitaji vituo vya mazoezi viwe vingi tofauti na sasa hivi. Unakuta unapata mazoezi sio stahiki, unapata mara mbili labda kwa mwezi au mara tatu, lakini kama kuna vifaa vya kutosha na hospitali za mazoezi ni nyingi, mtoto anaweza kupata zoezi siku 5 kwa wiki ambayo itamsaidia zaidi.
Kama ningekuja mimi sasa hivi nahitaji kukusaidia, ni nini hasa ungehitaji kusaidiwa kwa mwanao?
Yaani msaada mkubwa naohitaji mimi kwa sasa hivi kwa mwanangu ni jinsi ya kupata mazoezi kwa wakati. Mtoto wangu apate mazoezi kwa wakati unaotakiwa, at least siku 5 kwa wiki. Nahisi atapiga hatua kwa haraka zaidi.
Shukrani, lakini jina lako tulisahau kukuuliza.
Kwa jina naitwa Rose Adam Kombo. Yani
Na ni mama nani hivi?
ni Mama Dominic.
Ya Mama Dominic, ambaye unaishi hapa, unaishi
Ndiyo. Ninaishi Fuoni Maili Tano, shehia ya Mnarani.
Kweli wewe ni mama na unapaswa kupongezwa.
Asante sana.
Kutoka Meli Tano Shehia Mnarani mpaka kuwekwa hapa Kianga, kikweli unapaswa kupongezwa. Na mama, jitahidi kuwa na hatua hiyo hiyo.
Asante.
Hizi ni hali ambayo inaweza kumkuta yoyote, usikate tamaa. Mungu atakufanyia kila wepesi.
Asante. Amina.
Inshallah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.